Sana, asante sana Gitonga Mukunji. Kaguchia, umekuja wa mwisho, harakisha kabisa.
Asante sana. Asante sana, Your Excellency, the clergy led by our Secretary General Robert Waihenya, familia ya our Honorable Kanini Kega, our friend. Tumekuja hapa siku ya leo kuwapatia bega la kulilia, kuwapatia pia your comfort, na tunawaombea peace of mind as a family, na tuko hapa kuwashikilia wakati huu wa dhiki, wakati huu wa faraja, wakati huu ambao mko na shida kama familia. Tumekuja kusimama pamoja nanyi, na kwa sababu sitaki kuongea mengi, ningependa kusema kutaja sana sana mambo ya hiyo uhusiano ambayo Kenya imeingia ndani yake sasa na France. Umeona France wamekuja hapa Kenya, wamesema wanataka kushirikiana na Wakenya na wanakuja kwa bidii sana hawa watu wa France. Ningependa kusema hivi kwa sababu haya mambo niliyaongea on Monday pale kwa Citizen na nikaongea pia Tuesday kwa Inooro, na wale watu wa Al Jazeera wakaniona pale wakasema wanataka kusikia hiyo mambo, na Wednesday tukaongelesha dunia yote kuhusu haya mambo katika Al Jazeera. Nataka kusema hivi, Macron na France wamefukuzwa kule West Africa. Macron na France, na niseme hivi, France is like a beast, nĩ ta ndamathia, bũrũri ũcio ũtwarithagio nĩ hinya ũrĩa umaga Africa. Ile France wanapata nguvu kutoka Afrika, na ile nguvu ambayo wamekuwa wakipata kama energy na mambo kama haya wanapata hapa Afrika bila kununua, wanatoka kule West Africa. Wakikuja Afrika wanakuja wanashika kiongozi mmoja, wanatumia huyo kiongozi, wanampatia nguvu, wanampatia utajiri, kisha wanamtumia yeye kufikia resources za hizo nchi. Mkiangalia pale Niger ama Niger, waliingia pale kama miaka 80 wakawafanya colonization. Wamekuwa pale wakichukua mali yao ya kwenda kupower their industries na pia country yao. Na nakwambia kama France wanaweza toka Afrika, ile nchi itasimama. Sasa kule West Africa wamefukuzwa. Niger in 2021 walisema hawataki troops za kutoka France katika nchi yao. 1500 troops zikakuwa expelled na wakatolewa huko. Na wakati walipokuwa wanajaribu kukataa, vijana walitoka kwa barabara wakaenda wakachoma embassy ya France na wakaweka bendera ya Russia katika embassy yao. Ukienda Burkina Faso, yule kiongozi ambao walikuwa wameweka kule France, walimweka pale, wananchi wameandamana wakamtoa, na sasa hivi wanaongozwa na amri jeshi na kiongozi wa kijeshi katika kuu. Ukienda Mali, ukienda many countries kule West Africa, wote wamekataa France, wamekosa pahali pa kwenda, na sasa wanatafuta pahali ambapo wanaweza kuchukua kiongozi mwingine wamuinue, ndio tena wachukue mali ya hiyo nchi, na pahali wamepata ya kupotelea ni hapa Kenya. Na ndio maana tunasema sisi we are not an opportunity to France, we are the last option that they have. Ndio maana wamekuja hapa, William Ruto amewashika mkono, wameleta hapa military yao. Mnajua hapa the last 2 months tumekuwa tukiona wakileta hapa their military artillery in Kenya, na vile wameleta hapa William Ruto, ile mikataba ambao wamesign ambao hamjaambiwa ni kuwa wale troops ambao wameleta hapa na ambao tunaona ni kama mercenaries, hata wakifanya makosa wakiwa Kenya, wale troops wa kutoka France hawataweza kushtakiwa Kenya. Wamepewa kitu inaitwa immunity. Na sisi kama Wakenya, na mimi kama mbunge Mkenya, ninataka kuangalia yale mambo more critically, na ndio maana Your Excellency, lazima tusimame sisi kama wabunge tukatae ule uhusiano, kwa sababu ule uhusiano hauna faida kwa sisi kama Wakenya hata kamwe. Uhusiano ũrĩa ndũrĩ na faida kũrĩ ithuĩ ta andũ a Kenya nĩ gũka ũroka kuoya resources citũ nĩgetha mathiĩ magatwarithie thĩ ya France, nĩgetha andũ a kũu matikone thĩna, no ithuĩ tũtigwo twĩna thĩna, na nĩkĩo ũhoro ũcio tũraregana naguo. Na mimi nataka kusema tunasimama na kiongozi wetu Rigathi Gachagua, na tumesimama naye kuanzia mwanzo na tutaendelea na Rigathi Gachagua. Pahali unatupeleka sisi kama Mount Kenya na kama nchi ya Kenya, hapo ndio tutaenda, kwa sababu hata imejitokeza vizuri, wewe ndiye msema kweli. Wakati ulisema wanataka kuongeza mafuta na 40 shillings, waliongeza. Your Excellency, tunangoja sana sasa utuambie pia wanataka kuongeza ngapi.
Kwa sababu sasa wameficha mafuta na tunaona kweli wanataka kuiongeza. Tunakugoja tusikie ile mwelekeo wanataka kwenda. Tunakuheshimu na sisi tutakufuata nyuma, na wewe kile utasema ndio tutafuatilia kama Mount Kenya. Asante sana na Mungu awabariki.
Tumpigie makofi, asanteni sana. Kucontrol hiyo group haikuangi rahisi. Sasa ningetaka kumuita ndugu yangu Kanini, lakini Kanini kabla ushaongea.